Manifesto ya Jubilee ya mwaka 2013 ilikuwa imeshikilia nguzo tatu muhimu zikiwemo umoja, uchumi na uwezo. Safari hii manifesto hiyo haijakwenda mbali na maazimio ya uchaguzi uliopita, bali inanuiwa kutimiza yale ambayo serikali haikuweza kumaliza na kuongeza zaidi ili kutimiza malengo hayo.
We essentially want to continue with the journey of transformation of the country in many areas. And the good thing about our manifesto tomorrow is that we also do have a scorecard. We do have a certain platform that we are able to take off. It is not a manifesto which is being presented in a vacuum.
Sekta ya viwanda ikitajwa kama nguzo muhimu ambapo uchumi wa nchi utategemea, na hivyo sababu ya kuianisha miradi ambayo itawezesha ukuaji wa viwanda kama vile kuwepo kwa maeneo zaidi yaliyotengewa hususan kwa ukuaji wa viwanda, swala linalokisiwa kuwa litaondoa wengi kwenye minyororo ya umaskini. Sekta hiyo kadhalika ikipigwa jeki na miradi ya miundo msingi sasa, ambapo tayari mradi wa SGR unaelekezwa Naivasha na kisha Kisumu kabla ya kuingia nchini Uganda, sawia na kuimarishwa kwa kilomita 1000 za reli ya sasa ili kuwezesha kurahisisha uchukuzi. Nafasi za ajira kwa vijana zikilengwa kwenye miradi hiyo.
Already when that was being done, it created over 30,000 jobs. Jobs is something that we should expect that our manifesto will deal with. We recognize that we do have a very young,
Hali kadhalika kuhakikisha kuwa wale wanaofuzu kutoka vyuo vikuu na taasisi mbalimbali hawataabiki na kukosa kazi, serikali ikipania kuwapa vijana 100,000 kila mwaka nafasi za ajira wanapofuzu, ambapo wanapata mafunzo ya mwaka mmoja au mwaka mmoja unusu, na hivyo kuwawezesha kupata nafasi bora za ajira. Katika sekta ya afya, huduma ya bima ya NHIF ikipaniwa kusambazwa kwa Wakenya wote ili waweze kumudu gharama ya matibabu, akina mama wanaojifungua,
exactly how this will be paid for. It is not a populist statement. In fact, we know that the one thing which will help this country is to have more people at least achieving secondary education as basic education. If you look at the Eastern Tigers like Singapore, like South Korea, the one thing which differentiates them from the other countries in Africa that were actually at the same level of development with them some 50 years ago, and now they have GDP per capita of several thousands, over 20,000, you compare with what we have in our countries in this region. The one defining thing is the level of those who have actually completed secondary education. So secondary education is very important. And then, of course, in our manifesto, expect some programs that will be in place to ensure that there is training and internship programs for at least 18 months for young people who leave college or who leave high school.
miradi ya kawi ikilenga kuwafikia Wakenya wote ili waweze kufaidi umeme, miradi ya maji na kadhalika, kuwa na chakula cha kutosha kwa kuimarisha kilimo na miradi ya unyunyizaji mashamba maji. Manifesto hiyo ambayo pia itatoa mwongozo kuhusu safari ya kuimarisha maisha ya wananchi kuanzia mwaka 2013 itazinduliwa hapo kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.